Mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu amemtaka mkuu wa polisi wilayani humo kuhakikisha kunakuwa na usalama wa kutosha katika maeneo ya wachimbaji na kushughulikia ipasavyo taarifa zinazoletwa na wananchi zinazohatarisha amani katika maeneo ya migodi hiyo.
Hey, maana uniambie labda baruti. Lakini kama ni bomu ni jambo kubwa. Ni kama watu sasa hivi wametengeneza mazingira kwamba eti watu wanatekwa, kutekwa mchezo. Yaani unatekwa unaenda kuwekwa karibu na shangazi yako nyumbani kwao. Inawezekana? Hey, hao watu si wamekupeleka ukamsalimia shangazi yako. Unatangaza umetekwa, umetekwa. Unaharibu hali ya hewa ya nchi. Unawatisha watu. Watanzania tusifike huko. Habari ya utaratibu huu ni tunaongelea mambo ya kiutaalamu ya kiusalama. Ukisikia habari ya bomu, hata ukiwaona wale wameyavaa hivi, kabla hayajalipuliwa, lazima OCD atoe ruhusa na lazima IGP ajue bomu hilo linalipuliwa Mang'onyi. Kwa tusilete mambo hapa. Kama ni swala naweka sawa hapa, naagiza kama ni mtu kupatrol kwenye leseni yake aendelee kupatrol bila kukera watu. Hilo la msingi. Kwa tusiingie kwenye mambo ambayo ya mengine tunatengeneza mazingira ili kwamba sasa unahofisha ili watu wasipatrol ili kuwe uhuru. Maana kuna style ziko nyingi. Mimi naomba niwaambie kama kiongozi wenu, hizo style tunazijua. Ili wewe pasifanyike patrol tuwe uhuru, si ndio? Tufanye, unaweza kufanya, unaondoka na mzigo. Naelewa. Sasa msinifikishe huko. Yaani pamoja na kuwa nawapenda sana, tunawekana mwisho wa siku mimi na dhamana kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya. Watu wote wako watakiwa kuwa salama. Sasa niwaambie, ukiwa mgeni, ukiwa mwenyeji, pita kwenye eneo bila kuonyesha dalili zozote za kufanya mambo ya uhalifu. Na hao askari wapo, naomba nionye, kama mtu anapita tu ni innocent, hana tatizo lolote, mwacheni apite njia. Usiingie kwenye mambo ambayo hayana maana. Kwa jambo jema hili la kuwasogeza hapa karibu, isitafutiane sababu sasa kwamba tujute kwa nini tuliwapa eneo. Ugomvi wa namna hii naomba uishie pale, ili jambo sasa lina dhamana yangu. Nawaelekeza hao wenyewe shanta, lakini namuelekeza OCD, kaa nao watu wa security unit, ukae nao uwaelimishe. Hata kama kuna milipuko ya kutisha isifanyike bila wewe kuwa unajua. Sababu end of the day sisi tuna dhamana ya usalama wa maeneo yote.